Twende tukaangalie ndege hatari zaidi, ndege ambazo zilitengenezwa na mataifa makubwa yenye nguvu duniani kiuchumi pamoja na kijeshi. Mataifa makubwa duniani yenye nguvu kiuchumi siku zote yamekuwepo katika biashara kubwa ya utengenezaji wa silaha angamizi, silaha ambazo zimekuwa ni hatari sana, lakini unaweza ukajiuliza silaha hizo anatengenezewa nani? Silaha zote ambazo zimekuwa zikitengenezwa na mataifa makubwa, pengine iwe China, Marekani, Urusi ama Japani ama Korea Kaskazini, basi usije ukajiuliza silaha hizo anatengenezewa nani? Kwa asilimia kubwa ya silaha ambazo zimekuwa zikitengenezwa na mataifa makubwa zinakuwa zinatengenezwa mahususi kwa ajili ya binadamu na sio wanyama. Unaweza ukafurahi kuona Marekani imepiga hatua sana kijeshi na kushika namba moja duniani, lakini jiulize kwa nini Marekani anajenga jeshi lake kwa muda mrefu? Anajenga jeshi lake kwa muda mrefu mahususi kwa ajili ya maadui, mahususi kwa ajili ya binadamu. Unapoona Korea Kaskazini anatengeneza makombora makubwa kama Taepodong, ambao ni makombora yenye mazito na marefu, makombora basi ni kwa ajili ya binadamu. Twende leo tukazungumze, tukaangazie baadhi ya ndege hatari zaidi zenye uwezo wa kubeba makombora ya nyuklia ama makombora ya atomiki ambazo zimekuwa zikitengenezwa na mataifa makubwa kwa upande wa Marekani na Urusi. Ndege ambayo imevunja rekodi kwa muda mrefu sasa, ambayo ndege hiyo imeonekana kuwa ni ndege hatari, ilitengenezwa miaka katika vita vya baridi mwaka 1970 kuelekea mwaka 1980 na ikaendelea kuboreshwa mwaka 1990 na miaka ya 2000. Ndege kubwa ya zamani ya kivita iliyokuwa na uwezo wa kukimbia umbali wa muda mrefu zaidi ilikuwa inamilikiwa na taifa la Urusi. Kuna ambao wamejaribu kupotosha na kudai kwamba Marekani ndio taifa la kwanza kujiingiza katika biashara ya utengenezaji wa ndege hatari za kivita, lakini naomba kukuambia kwamba Marekani sio taifa la kwanza kujiingiza katika utengenezaji wa ndege hatari za kivita. Taifa la kwanza lilikuwa ni Ujerumani kipindi cha uongozi wa mtaalamu Bwana Adolf Hitler, na baadaye Marekani na Uingereza wakashirikiana na kuanza kuunda silaha angamizi ikiwa makombora ya nyuklia kwa mwaka 1935. Mwaka 1938 programu ya kwanza kutengeneza makombora ya nyuklia kama ile iliyopigwa Japan katika miji mikuu muhimu, nazungumzia Hiroshima na Nagasaki. Utengenezaji wake ulianza mwaka 1935 na 38 ukawa umekamilika, na mwaka 1945 makombora hayo ya atomi yalitumika kama kufanyia majaribio katika mji mkuu wa Japan, katika miji mikuu miwili ya Japani kuna kama Nagasaki na Hiroshima. Makombora ya nyuklia yaliyopigwa mwaka 1945 yalipigwa kwa sababu kubwa muhimu. Ya kwanza ilikuwa ni kuzuia vita vya pili vya dunia visiendelee, lakini ya pili, Marekani haikuwajibu kufanya majaribio kama kuona kiasi gani makombora yake mawili yana nguvu na kiasi gani makombora hayo yanaweza yakafaa katika kupigana vita vyote vile vikuu hapa duniani. Sababu nyingine ambayo ilitolewa kwa nini Marekani inatumia makombora ya hatari kabisa ambayo ina uwezo kuua taifa moja ama kuanza taifa au kwa kuangamiza bara zima. Sababu hiyo ilikuwa ni kwa sababu pia Marekani alikuwa anataka kusitisha na kuonyesha dunia kwamba Marekani ni taifa kubwa. Ilikuwa ni mwaka 1945. Dunia haiachi kutukushangaza. Dunia haiishiwi mambo na vijimambo. Mrusi mwaka 1970 na mwenye baada ya kuona Marekani imekuwa taifa kubwa yenye nguvu na amekuwa tishio, na Mrusi pia alianza kujijenga kijeshi, na mwisho wa siku wajanja wakakaa chini wakaumiza kichwa, wakaja na ndege moja kubwa ya kivita yenye uwezo kushambulia, yenye uwezo kusafiri kutoka bara moja kwenda bara nyingine, na ndege hiyo ilifahamika kama Tupolev T_160. Tupolev T_160 wengi wanaifahamu, lakini wengi ambao wameshawahi kupitia historia ya vita vya pili vya vita baridi kuanzia mwaka 1945, miaka ya 60, miaka ya 80, watakuwa karibu sana ndege hii ya Tu_160. Tu_160 ilikuwa ni moja ndege maarufu na kubwa na tishio katika upande wa mataifa magharibi ama kwa dunia nzima. Kulikuwa hamna taifa lolote lile miaka ya 70 lenye ndege hatari ya kivita kama Tu Tupolev au Tu_160 inayomilikiwa na jeshi la anga la Urusi. Kwa dunia yetu kututangaza, ndege hii ya Tupolev ni ndege ambao wataalamu wa NATO ama wajasusi wa NATO ama makachero wa NATO Waliifuatilia na baadaye kugundua kwamba ndege hii ni hatari, wakaamua kuipa jina ya Black Jack. Black Jack kwa ni kodi ilikuwa inatumika na kikosi na wanajeshi wa NATO kuitambua ndege ya Tupolev, endapo kwa maana kwamba ndege hiyo ndio inashika rekodi kama ndege hatari ilikuwa inaogopwa na maadui miaka ya 70, miaka ya 80 mpaka miaka 2000. Ndege ya Tupolev ina speed ya supersonic, kwa kwamba ina uwezo wa kukimbia umbali mrefu zaidi kwa masaa machache sana, ama kwa dakika chache sana inaweza kukimbia umbali mrefu, inaweza kuzunguka Afrika nzima kwa muda mfupi sana, inaweza kushambulia mataifa zaidi ya 15 ndani ya masaa 24, ndani ya masaa 10 tu peke yake inaweza kushambulia mataifa yasiyopungua 10 mpaka 15. Hiyo ni Tupolev. Ndege hatari ambayo Marekani ilimuumiza kichwa sana, ndege hatari ambayo ni mataifa mengi kwa kipindi cha vita baridi waliogopa Urusi kwa sababu ya ndege ya Tupolev. Ndege hiyo ina uwezo, ni moja ya ndege ambayo inashika rekodi kubwa ya kuwa nzito. Ni ndege nzito ambayo pia ina uwezo wa kubeba makombora ya nyuklia ama makombora ya atomi, ama ina uwezo pia kubeba makombora la aina yote lile ambayo inaweza kuwa ni kombora angamizi. Ndege hiyo ya Tupolev pia ilizalishwa ama iliundwa na kampuni inayofahamika kama Kazan Production Association, kampuni ambayo inamilikiwa na jeshi la Urusi, na hii ni kampuni ya muda mrefu sana ambayo mpaka sasa hivi iko katika taifa la Urusi ambao wanaitumia mpaka sasa hivi. Lakini ndege hiyo ya Tupolev ilianza rasmi kazi zake, ilianza kuruka angani na kulitawala anga na kuwa tishio kwa maadui tarehe 18 mwezi wa 12 mwaka 1981. Ndio ndege hiyo ya Tupolev rasmi ilianza kufanya kazi zake na kuanza kufanya mazoezi na kuwa tishio kwa dunia. Ndege hiyo imetengenezwa mwaka 1984 pia, lakini ndege hiyo pia imetengenezwa mwaka 1992, ndege hiyo pia imetengenezwa mwaka 2000, ndege hiyo imetengenezwa mwaka 2002, ndege hiyo pia imetengenezwa mwaka 2017, na mpaka sasa hivi taifa la Urusi lina ndege za aina hiyo ya Tupolev underscore 160 zisizopungua 36. Nikujuza kitu kidogo ambacho wengi wanahitaji kukifahamu katika historia ya ndege hiyo. Kipindi ndege hiyo inatengenezwa, ilitengenezwa na umoja wa Kisovieti, ama wataalamu na wasomi wengi wanatambua kama USSR. USSR itakumbukwa ilisambaratika mwaka 1980 na ilisambaratika rasmi mwaka 1990, kipindi ambapo taifa la Urusi kunaongozwa na mtu mmoja anafahamika kama Boris Yeltsin. Boris Yeltsin ndo rais wa mwisho kabisa kutangaza kwamba kuanzia sasa taifa la Urusi sio taifa la Kisoviet tena, bali ni taifa la kibepari. Na bwana Boris Yeltsin anatambulika kama ni mmoja wa vibaraka wakubwa wa taifa la Marekani na ana mchango mkubwa katika usambaratishaji wa umoja wa Kisovieti ama USSR mwaka 1990. Japo kuanguka kwake kuna viongozi wengi ambao walichangia kuanguka kwa umoja wa Kisovieti, lakini tutamkumbuka pia Nikita Khrushchev, tutamkumbuka mtaalam pia Mikhail Gorbachev. Limetacha hatacha kukumbuka makachero ama CIA ama FBI wa Marekani walivyochangia pakubwa katika kuanguka kwa taifa la Urusi miaka ya 90. Ndege hiyo pia iliundwa, zilikuwepo nyingi sana, lakini ndege nyingi na Tupolev zilikuwa zimehifadhiwa huko Ukraine na wala sio Moscow. Ukraine ilikuwa na ndege nyingi ya Tupolev kwa sababu utakumbuka Ukraine ilikuwa ni sehemu mojawapo pia ya USSR miaka ya 80, miaka ya 70 huko. Kwa ndege nyingi zibaki huko Ukraine. Kwa mwaka 1999 baadaye taifa la Urusi lililazimisha taifa la Ukraine kuzirejesha baadhi ya ndege ambazo zilikuwa zimebaki katika kambi ya jeshi huko Ukraine. Na ndege ambazo zilirudishwa Urusi ni mojawapo ya Tupolev TU underscore 160, ndege hatari zaidi kivita duniani. Hivyo katika ndege zilizopungua 50 ambazo zilikuwa zimebaki Ukraine, basi ndege 16 pekee zilifanikiwa kurejeshwa katika taifa la Urusi, isipokuwa ndege zilizobaki zilibaki katika taifa la Ukraine. Ndio maana ndipo Urusi ikaamua sasa kuzijenga upya na kuunda upya ndege ya Tupolev ili ziwe nazo nyingi zaidi, tayari kujiandaa na vita vyote vile ambavyo vingetokea miaka ya karibuni. Taifa la Urusi kwa maana hiyo kwamba kuanzia mwaka 1990, mwaka 2002, mwaka 2008, mwaka 2017, mwaka 2017 mpaka hapo taifa la Urusi ilikuwa inamiliki ndege hatari ya Tupolev underscore 160 36. Lakini pia ndege hiyo ina uzito wa tani 275 mpaka kuelekea tani 278. Ndege ya Tupolev pia ikiwa haina kitu chochote kile, haijabeba kombora lolote ile, basi na tani ya 110. Lakini ndege ya Tupolev ina uwezo wa kukimbia kilomita 2000 mpaka 2511 mpaka kilomita 3000 kwa lisali moja. Kwa maana inaweza kukimbia ndani ya muda mchache sana, ndani ya muda masaa 12 au ndani ya muda masaa 10 Ndege ya Tupolev inakuwa tayari imekwisha zunguka bara ya Afrika zima ndani ya masaa 12 ama ndani ya masaa 24 inakuwa na uwezo wa kuzunguka bara ya Afrika zima kwa muda wa masaa yasiyopungua 10 ama masaa yasiyopungua 12. Kwa muda inaweza kazunguka mara tatu, kwenda kurudi, kwenda kurudi, kutoka yani maana kutoka Afrika Kusini kuelekea Cairo, kutoka Cairo kuelekea Afrika Kusini, kutoka Afrika Kusini kuelekea Cairo. Inaweza kaenda safari hizo kwa muda mara 7 ama mara 8. Ndege ya Tupolev jinsi ilivyo hatari. Ndege ya Tupolev pia ilikuwa na uwezo kwa wakati huo wa kushambulia taifa moja, kwamba endapo kutakuwa na vita, basi Tupolev ilikuwa na uwezo wa kushambulia kutumia masaa 10 pekee ama 7 kushambulia taifa zima. Kwa mfano Tanzania inaweza kushambulia kwa muda wa masaa 3 ama 4, tayari inakuwa imeshashambulia maeneo muhimu zaidi, na tayari Tanzania inakuwa iko hoi bintabani, ama adui anakuwa bihoni bintabani. Ndege ya Tupolev ikawa imeingia kwenye rekodi kuwa ni moja ya ndege hatari na ndege tishio yenye nguvu zaidi duniani ambayo ilikuwa inamilikiwa na taifa la Urusi, ambayo ilitengenezwa miaka ya 74, miaka ya 80 ikaanza kufanya kazi, lakini mpaka miaka ya 2002, 2008, 2017 bado ndege ya Tupolev ilikuwa tayari imetengenezwa na inaboreshwa zaidi. Mara ya mwisho ndege ya Tupolev imeonekana huko katika taifa la Venezuela mwaka 2019. Utakumbuka taifa la Venezuela ni mshirika mkubwa sana taifa la Urusi kwa muda mrefu sana. Venezuela amekuwa mshirika mkubwa na amekuwa akifanya biashara nyingi na amekuwa akibadilishana taarifa za kiintelijensia ama taarifa za kiusalama kati ya Venezuela na Urusi kwa muda wa miaka mingi sasa. Na hata hivyo ndege moja aina ya Tupolev ilionekana huko Venezuela ikienda kumsaidia mtaalamu ambaye amekataa kuondoka madarakani mpaka sasa hivi. Ndege hiyo ya Tupolev imemsumbua sana Marekani na Marekani imeumiza kichwa sana kuhakikisha kwamba ni ndege gani ambayo inaweza kutengeneza ikaenda sambamba na Tupolev. Marekani akaumiza kichwa, mwisho wa siku na Marekani wakafanikiwa kuja na ndege nyingine kubwa yenye nguvu ambayo ikawa ni tishio kuzidi Tupolev. Ndege hiyo ambayo Marekani alikuja nayo kama B2. B2 ni moja ya ndege hatari zaidi ambayo Marekani amekuwa akijivunia mpaka sasa hivi. Kwa maana kwamba katika rekodi za dunia hamna taifa lolote duniani ambayo ina ndege kama B2 mpaka sasa hivi tunavyoongea. B2 ni ndege ambayo ina uwezo wa kuona mbali. Inaweza kuwa umbali wa kilomita 300 ama kilomita 200 angani, lakini pia ikawa na uwezo wa kupiga picha panya au uwezo wa kupiga picha plate number ya pikipiki ama plate number ya bajaji. Inaweza kuona mbali kazoom, inaweza kuzoom hata sisimizi ambao wamejificha vichakani. Ndege ya B2 inaweza kuzoom. Ni ndege hatari ambayo haina uwezo kukamatwa na rada yoyote ile. Hakuna satellite yoyote adui yenye uwezo wa kuiona ndege ya Tupolev. Ni ndege ambayo inaweza ikaingia katika taifa lolote lile kimya kimya pasipo kutoa sauti. Na ina uwezo wa kutoa sauti, pia ina uwezo pia isitoe sauti. Ni ndege ambayo maadui wanaiogopa. Kwa kama inaweza ikaingia katika taifa lako kisirisiri na taifa lako lisijue ndege hiyo imeingia saa ngapi, na ikapiga picha na ikachukua taarifa zote na ikafanikiwa kuondoka nazo. Hiyo ni ndege aina Tupolev. Tukiwa tumelala wenzetu wanafanya kazi. Tukiwa tunacheka wenzetu wanafanya kazi. Tukiwa tunaimbaimba wenzetu wanafanya kazi. Tukiwa tunafanya siasa uchwara wenzetu wanafanya kazi. Wazungu hawalali, kila siku wanahakikisha wanakuja na kitu kipya. Kila siku wazungu wanafanya kazi ya kuishangaza dunia na wanashangaza mpaka tunachoka. Lakini Marekani na yeye pia amekuwa halali kwa muda mrefu sana. Ndio maana anakuja na vitu ambavyo mpaka dunia inashangaa. B2 ndio imechukua nafasi ya Tupolev inayomilikiwa na Mrusi. B2 ina uwezo tu mkubwa na ina sifa nyingi ambazo zinaizidi Tupolev ya Mrusi, ambao mpaka mwaka 2000 mpaka mwaka 2003 basi TU_160 ndege ya Mrusi iko ni moja ya ndege hatari na yenye nguvu kuliko ndege yote duniani, na ilikuwa inavunja rekodi. Mpaka sasa hivi Tupolev inakuwa na rekodi ambayo ina rekodi ya kuwa na uwezo wa usafiri kilomita 2511 mpaka kilomita 2600 kwa lisali moja. Rekodi hiyo haijavunjwa na ndege yote ile, hata Marekani bado haijavunja. Lakini tunajua Marekani taifa la kutushangaza, muda si mrefu la. Ndege nyingine ambayo ni Marekani alijivunia nayo ambayo ni hatari zaidi, ambayo inamilikiwa na mataifa mawili tu duniani, kwa maana kwamba Marekani na Israel, inafahamika kama F-35 Freedom Fighter 35, moja ya ndege hatari zaidi ambayo inagharimu kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 344 ama bilioni 344. Lakini pia kwa maana kwamba hapo kama unataka kuinunua ndege hiyo itakubidi utoe bilioni 344 au utoe dola, utaka kununua ndege kama ndege ilivyo, maana Marekani anaweza akakuuzia ndege kama ndege ukachukua program ukatumia kwako, au Marekani anaweza akakuuzia ndege na program ya ndege husika, maana kwamba Ukitaka kununua ndege ya B2 basi nitakuwa uandae uwe na dola za Kimarekani milioni 900 ama bilioni 2 taslim. Ndege ya Tupolev gharama zake zote, ndege ya B2 kuitengeneza mpaka ikamilike, basi itakuhitaji uwe na trilioni 1300 ama trilioni 1500 ndio unaweza kutengeneza ndege ya B2. Ndege ya B2 ni ndege hatari na yenye sifa za kipekee. Na ndege hii Marekani mpaka sasa hivi anazo nyingi sana, lakini ndege hizi zinahifadhiwa sehemu moja ambayo ni maalum, ambayo ni special kwa ajili ya kuhifadhi ndege ya B2. Katika sehemu hiyo kuna viyoyozi. Ndege ya B2 inahifadhiwa sehemu ambayo kuna viyoyozi. Kwa maana kwamba katika sehemu kubwa, katika hilo godown ambazo zinakaa B2 ni godown ambayo lina ukubwa sasa na uwanja wa mpira kimoja ama viwili. Na hata godown ambalo lenye ukubwa sana uwanja wa mpira, kiwanja kimoja ama viwili, basi humo zinahifadhiwa ndege mbili tu. Na Marekani kumbuka ana B2 zaidi ya 50 mpaka sasa hivi kulingana na taarifa za siri ama taarifa za kiintelijensia za taifa la Marekani. Anazo zaidi ya 50 ambazo amezihifadhi hizo B2. Sasa zinahifadhiwa katika eneo lenye ukubwa wa uwanja mmoja viwili, zinakaa B2 mbili na viyoyozi vya hali ya juu. Hazikai kizembezembe, kwa maana ni ndege special ambapo dunia kwa mwaka 2018 mpaka mwaka 2019 imelalamikia sana Marekani kwamba kwa nini inatumia kiasi kikubwa cha pesa kutengeneza ndege ya B2. Kwa nini inafanya hivyo? Kwani kuna shughuli nyingi tu ambazo pesa hizo zingeelekezwa kwenda kufanya. Ndege nyingine ambayo ni hatari zaidi kwa chana B2 ambayo Marekani inaitumia, ambayo inaogopwa na maadui, isiyo nyingine ni Freedom Fighter 35. Freedom Fighter 35 yenyewe imekuwa miaka ya 80 na miaka ya 2006. Miaka 87 ilikuwa ni B2, lakini mwaka 2006, mwaka 2002, mwaka 2006 ikaja na ndege nyingine ambayo ni bora zaidi ambayo ni F-35, ambayo hiyo inamilikiwa na mataifa mawili duniani, kwa maana kwamba taifa la Israel na taifa la Marekani. Ndugu yangu, ukitaka kununua ndege hiyo si mchezo, utahitajika uwe na dola uwe na pesa za Kitanzania trilioni 1200 mpaka trilioni 1300 ndipo utakuwa na uwezo wa kuchukua B2 35. Lakini utaka kununua ndege kama ndege, utahitajika uwe na dola za Kimarekani milioni 800 mpaka milioni 900. Lakini itakuwa umeuziwa ndege ambayo haina program, program utaweka mwenyewe. Ukitaka na program, pesa inapanda juu zaidi. Kuna mataifa machache sana ambao wanamiliki B2, lakini kwa jumla ni kwamba mpaka sasa hivi hamna taifa ambalo limenunua B2 isipokuwa inamilikiwa na Marekani peke yake. Isipokuwa ndege ya F-35 ndo Israel amezinunua kuanzia mwaka 2015, 2016 mpaka mwaka 2019. Israel amenunua ndege ya F-35 zisizopungua 35 na amezitumia katika kushambulia huko nchini Syria, na ametumia katika kushambulia baadhi huko Gaza, na zimetumika pia katika maeneo mbalimbali katika kupiga picha na kuchukua taarifa za kiupelelezi. Huyo ni Mwisraeli, mmoja wa taifa ambayo inamiliki ndege za F-35 ama Freedom Fighter na mmilikiwa na jeshi la anga la Marekani. Twende turudi kutoka upande wa ndege ya Tupolev underscore 160. Sifa kubwa pia ndege ya Tupolev underscore 160 ina uwezo wa kutuma makombora umbali wa kilomita 1300 mpaka ina uwezo wa kutuma kombora umbali wa kilomita 1300 mpaka 3950. Lakini pia ukiachilia mbali spidi kamili ya top level TU underscore 160, spidi yake ni inaweza kukimbia kilomita 2200 kwa lisali moja, lakini japo zipo ambazo zinaweza kukimbia kilomita 2511 kwa lisali moja. Na ndege hizo ambazo zimemuumiza kichwa sana Marekani, mpaka mwisho wa siku Marekani akaamua kuja na ndege zake mpya za kisasa zaidi, ambazo ni ndege hatari mpaka sasa, ambazo zinatishia, ambazo zinaogopwa na maadui. Baadhi ya wachambuzi mbalimbali wa mambo ya kivita duniani wa katika mgogoro wa taifa la Marekani wa hivi karibuni baada ya Donald Trump kutoa amri ya kuuawa kwa aliyekuwa kiongozi wa Quds, sio mwingine bwana Rashidi Kasim Suleimani, na mwisho wa siku taifa la Iran kutangaza tishio la kulipiza visasi kwa taifa la Marekani basi endapo vita, na bwana Trump na wenyewe pia akatoa amri ya kwamba Iran asisubutu kuitishia Marekani, kwamba tayari wameshatambua maeneo 52 muhimu yanayomilikiwa na taifa la Iran, kwamba Marekani kuna uwezo wa kushambulia maeneo 52 muhimu. Basi mashambulizi yao ni ndege gani ambazo zikitumika katika kushambulia Iran? Basi ndege ambazo zimekuwa zisadikika kwamba Marekani angezitumia kwa haraka sana ili kuipiga Iran ndani ya masaa 24, basi kwa sio ndege zingine, ilikuwa ndege ya B2, ndege ambazo zinaogopa sana maadui, na ndege hizo endapo Marekani angezitumia Katika taifa la Iran, basi ni kwamba ni dhahiri shairi kwamba ndani ya masaa 24 taifa la Iran lingekwisha kuwa limekwisha haribiwa, ama taifa la Iran lingefanyiwa uharibifu mkubwa kuliko uharibifu uliotokea Syria, kuliko uharibifu uliotokea Lebanon, kuliko uharibifu uliotokea huko nchini Libya. Kwa maana kwamba ndege hizi zina uwezo wa kuchakaza nchi ndani ya muda mchache sana. Ndio maana watu wengi sana wakawa wanahofia, wakawa wanaomba Mungu Marekani ajizuie. Kwa maana kama Marekani angetaka kushambulia, basi maangamizi makubwa, maajabu makubwa angetokea na dunia pia ingeshangaa sana. Lakini pia ingekuwa pia binadamu angekosa sehemu na dunia ingekuwa sio sehemu salama ya kuishi. Kwa maana ndege ya B2 ni ndege ogopwa, ndege ambayo mara nyingi zinaogopwa sana maadui, hata Mrusi mwenyewe anawaza. Muonekano wa ndege hizo ni kama popo. Ndege hizo zinaonekana zinafanana sana na popo, kama unavyoona popo alivyo, basi ndio ndege hivyo jinsi zilivyo. Wataalamu wa Northrop Grumman ambao ni kampuni kubwa ambayo inajihusisha na utengenezaji wa ndege hizo, waliangalia muundo wa popo jinsi ulivyo, na mwisho wa siku wakaona kuna haja pia ya kutengeneza ndege ya kivita ambayo inafanana sana na popo. Kwa maana popo pia ana uwezo mkubwa sana kuona usiku vitu, popo ana uwezo mkubwa sana kuona wadudu, na hapa pia ndege hizo zina uwezo mkubwa sana wa kupiga picha, iwe ni usiku iwe ni mchana. Lakini pia zina uwezo mkubwa wa kusafiri kwa masafa marefu pasipo kuonekana na adui. Katika siku ya leo naomba kuishia hapo, kwani nimezungumza mengi sana juu ya ndege hizi mbili, kama Tupolev na Sukhoi 160 pamoja na ndege ya B2. Pamoja kwa mbali pia nimegusia ndege ya Freedom Fighter ama F-35 ambayo pia ni moja ya ndege hatari inaogopwa na maadui. Siku zijazo nitakuchambulia moja baada ya nyingine na sifa zake. Leo nimekudokeza tu japo kwa ufupi. Asante sana kwa kunisikiliza. Kwa nami Mpoki Buya Kamina Mwanda Gasia.